OSTV kwa ajili yako.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa OSTV? Kumbuka uko na mtu poa hapa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wewe ni Bora. E bana, leo tumeamua kupiga stori moja mbili tatu na kijana mpambanaji kabisa. Unapomzungumzia kijana huyu anapatikana Mtwara na jina lake linatajika kwa kweli. Huyu si mwingine ni Side Boy. Jamaa akapitia mishe nyingi sana, jamaa akafanya mipango mingi sana mpaka sasa hivi kafika level fulani hivi ambayo anaweza kutoa ushauri kwa kijana yoyote yule na akamuelewa nini afanye ili aweze kutimiza malengo yake. Bana, mambo vipi?
Shwari, vipi?
Shwari kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Said Nasoro Suleiman maarufu kama Side Boy. Yeah.
Unajishughulisha na shughuli gani katika mkoa huu wa Mtwara?
Katika mkoa huu wa Mtwara mimi ni meneja wa usafirishaji wa gari za abiria katika kampuni yetu ya Side Boy. Yeah.
Okay. E bana Side Boy, tunaweza tukapata historia yako japo kwa ufupi ili kuweza kuwaweka vijana aware na kujua nini wafanye au ni njia gani watumie kufight ili kuweza kutimiza malengo yao.
Yeah. Historia yangu kwa ufupi, mimi nimezaliwa Zanzibar, nimesoma Zanzibar. Pia badala ya kumaliza kusoma nimefanya kazi Dar es Salaam takriban ya mwaka mmoja. Baada ya kampuni kukua na kuanzisha matawi mikoani, ikaanzisha Mtwara, ikaweka tawi lake Mtwara na ikaanza kufanya kazi Mtwara. Kwa hiyo mimi nikaja Mtwara hapa kama ni msimamizi ya hadi leo, na bado kampuni ipo na inafanya kazi vizuri tu. Na kipindi niko Dar es Salaam nafanya kazi, kampuni ilitoa wazo, tunafanyaje ili kampuni iendelee? Maana ikabuni ikasema, bwana, tuanzishe matawi mikoani, na mkoa wa mwanzo ulioanzishwa ni mkoa wa Mtwara. Yeah. Kwa hiyo nikaja hapa kama ni msimamizi. Baada ya kuja kama msimamizi, na mimi mwenyewe kutokana na mimi ni msimamizi wa huku, mimi ndo mwenye maamuzi kwa mkoa wa Mtwara kwa hapa. Nikasema ngoja kwanza nibuni baadhi ya vitu. Nibuni ikiwemo kama labda ulipangiwa bwana, gari zinatakiwa zitoke sehemu fulani ziende sehemu fulani, mimi nikatoa ruti zile na nikaamua kuwasaidia watu. Nikaona bora tupeleke sehemu ambazo kuna shida usafiri, sehemu ambazo watu wanataabika na usafiri, ikiwemo kwa Mtwara vijijini kama Mnyija, Mkonye, ya Chekeleni, Lilido, Chemchemu. Sehemu hizo zilikuwa na shida usafiri, kiufupi usafiri ulikuwa hakuna. Lakini kampuni yetu imekwenda pale, imeweka usafiri, hadi leo usafiri upo wa uhakika na kila dakika unapata usafiri. Kwa hiyo baada ya kubuni kitu hichi na kuona wao kinawaingizia, wakaona yani nilichokibuni sio kibaya, ni kitu kizuri ambacho kwanza kinasaidia watu, pia kinasaidia kampuni. Kwa sababu utandawazi tuliokuwa nao sasa hivi sio kukaa baadhi ya vijiji vikawa havina usafiri ama baadhi ya maeneo kwa hakuna usafiri. Kiukweli Tanzania yani tunastahiki kila sehemu tuwe na usafiri na kila sehemu watu wapate usafiri masaa, yani hata kama isiwe masaa 24, lakini hata takriban mtu hata kuanzia saa 10 saa 11 jioni usafiri upate. Yeah. Kwa hiyo unajua unapoanzisha kitu ama unapobuni kitu, changamoto ni nyingi ambazo unazipata. Kiukweli tumepata changamoto kipindi naanza kampuni, lakini nashukuru kwa mkoa wa Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara anapambana na ni mchapakazi na ni mfanyakazi. Kwa vijijini hakuna kijiji ambacho barabara yake yani utaikuta iko chafu kupita, yani chafu ambayo haipitiki gari. Kila sehemu mkoa wa Mtwara njia zinapitika. Yani ni njia ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo hata kama unabuni tayari unakuta nayo serikali imekuwekea mikakati mizuri ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mtwara tulokuwa naye kwa muda huu, ni mchapakazi. Yani ni mchapakazi kabisa, na pia hupenda vijana tufanye kazi. Hutushauri sana vijana tufanye kazi, na pia hupenda kuona Mtwara inaendelea. Kwa hiyo Na sisi vijana tunatakiwa tumuunge mkono ama tuiunge mkono serikali kiujumla, kwa sababu hata rais wetu wa Tanzania anahimiza sana masuala ya kufanya kazi. Kwa hiyo changamoto zinazopatikana ama zilizopatikana ni nyingi, lakini hatukukata tamaa wala sikukata tamaa, nikaendelea kupambana hadi sasa. Yeah.
Okay, bana Side Boy. Ni yani kuna kitu gani au kuna ugumu gani ambao ulikuwa unataka kukukatisha tamaa na wewe kurudi nyuma, lakini ukasema hapana, acha nipambane, na mpaka sasa hivi ukafikia hapo ulipofikia?
Changamoto, tumepitia changamoto nyingi, kwa sababu unapoenda kuanzisha sehemu kitu na wewe ndio kwa mwanzilishi wa kile kitu, lazima changamoto utazipata. Kikubwa pale ni kupambana na moyo. Kwa vile umejitolea kwa nia moja, bwana nifanye kitu hichi, basi fanya. Isitokee mtu anakukatisha tamaa na wewe ukakubali. Na maana pambana, jitahidi, chapa kazi na mwisho wa siku utafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio katika kazi, ikiwa unajitahidi na ukiwa unafanya kazi kwa bidii, lazima apatikane.
Ilikuchukua muda gani kuweza kufikia hapo ulipofikia sasa hivi?
Ni takriban miaka 5. Ya, kwa sababu tangia 2015 hadi sasa, kwa ni takriban ya miaka 5. Yeah.
Okay. Na unawashauri nini vijana ambao wamekaa tu sasa hivi hawajishughulishi na kitu chochote?
Nachowashauri vijana, yani tupambane. Yani siku zote katika maisha unapoamua bwana mimi nafanya kitu fulani, basi Mungu anakusaidia. Kwa hiyo ni kupambana tu, kusema bwana, kwa sababu kama sasa hivi unakuta vijana wengi tunaanza kuilaumu serikali, tunasema bwana serikali haitoi ajira, bwana serikali inafanya hivi, lakini no, tatizo sio serikali, tatizo ni sisi wenyewe. Hata hizo nchi zilizoendelea ikiwemo Marekani, labda Canada, sio wote walioajiriwa serikalini. Wengi ni wafanya biashara ama wajasiriamali ambao yani hawakuitegemea serikali kuwaajiri, yani ni wao wenyewe, na mpaka leo hizi nchi zimeendelea. Ya, sababu za kuendelea hizi nchi sio kwa wote wameajiriwa serikalini, kwa watu ni wafanyakazi. Kwa hiyo na viongozi wetu wa Tanzania kwa muda huu tuliokuwa nao wanatuhimiza sana tufanye kazi, na ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Magufuli anatuhimiza sana tufanye kazi, na anatuhimiza sana vijana wafanye kazi, na yeye mwenyewe anachapa kazi na tunamuona. Kwa hiyo hata kwenye mkoa wetu wa Mtwara, mkuu wa mkoa wa Mtwara anachapa kazi na anafanya kazi na tunamuona. Kwa hiyo na sisi vijana tusiwakatishe tamaa viongozi, tunatakiwa tuunge mkono, tuchape kazi, yani tusikatishwe tamaa katika vitu ambavyo labda unajiona bwana mimi nikifanya kazi labda nikiuza samaki, ama bwana mimi nikichukua labda, yani ukadharau kazi. Hamna. Yani kila kazi na kipato chake, na kila kazi yani ina changamoto zake. Kwa then tujaribu, yani vijana tujaribu kubadilika, yani twende na wakati. Kwa wakati huu tuliokuwa nao ni wakati wa kufanya kazi na ni wakati wa kujituma kwa bidii. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wasikate tamaa, wafanye kazi, na viongozi wetu wanatusimamia, na kwa vile nao wanafanya kazi, basi nadhani Tanzania itasonga mbele baada ya miaka inayofuata. Yeah.
Okay, Side Boy. Ni kitu gani kilikuwekea ugumu labda au kilikutokea katika upambanaji wako mpaka kufikia hapo ulipofikia, kilijaribu kukukatisha tamaa lakini ukasema ngoja nipige moyo konde niendelee kupambana, na hatimaye kweli umefikia hapo ulipofikia?
Yeah. Kitu ambacho kiliniletea kikwazo, nikaona hichi ni kikwazo kikubwa kwangu, ni badala pale ya mzee wangu, baba yangu kuamua naye kuanzisha kampuni ambayo nayo inajihusisha na masuala haya, nayo kuileta huku Mtwara. Si kitu, yani sio jambo baya, ni jambo zuri na ni jambo la kujivunia kwangu mimi, lakini ilikuwa tofauti kwa mzee wangu. Yeah, mzee wangu badala ya kuleta maelewano, ina maana akaleta mapambano, ina maana akataka kufanya vitu vya kunirudisha mimi nyuma. Kiukweli nilisimamia kwenye haki na nilisimamia, yani na nilimheshimu kama ni mzee wangu. Ina maana sikukata tamaa, lakini vipingamizi ambavyo walivyokuwa wakiviweka kwangu ni vigumu, kwa mwingine hawezi kuendelea tena.
Engelikata tamaa moja kwa moja. Lakini kama sasa hivi tunavyoona ili sakata tulokuwa nalo kwa kipindi hichi la Diamond na babake, ni kitu ambacho watu sasa sisi tunalaumu sana upande mmoja. Yani tunamlaumu sana Diamond ama tunamlaumu sana mama Diamond, kitu ambacho hata mama Diamond naye temu nyingine unaweza kusema halaumiki wala Diamond halaumiki, kwa sababu hatujui source ni nini. Sisi wenyewe hatuelewi, hatujui yule kipindi yuko mdogo, yani mzee yule alimfanya nini ama alimtokea mazingira gani yule mtoto mpaka akakosa mapenzi kwa baba yake. Yao unakuta sasa hivi yani hatukumuona kwenye vyombo vya habari kipindi yule Diamond yuko mdogo, hatukumuona mzee wake kutoka kalalamika akasema mimi huyu mwanangu. Ama kipindi anaanza nyimbo yake moja, yani kipindi anaanza kuimba nyimbo ya mwanzo ama nyimbo ya pili, hatukumuona mzee kujitokeza kusema mimi huyu mwanangu. Badala ya kumuona na mafanikio, mzee sasa anajitokeza na kusema kuwa ametoa huduma zote kwa mtoto, kitu ambacho watu wengine hawatizami nini sosi. Kwa uwezo wa kumsaidia mzee wake anao, lakini akikumbuka labda alimfanyia ama yani hatuelewi ni kitu gani. Kwa hiyo Watanzania sisi tunapenda sana kulaumu pasipo kutizama na chanzo ni nini. Kwa hiyo hata na mimi alinitokezea mazingira kama hayo yalomtokezea yeye, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kusonga mbele na hadi hivi sasa. Kwa hiyo changamoto niliyoipitia ni hiyo, na sikukata tamaa, nikaendelea kufanya kazi.
E bana, ulikuwa na mimi Mtu Poa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chako pendwa kabisa cha Wewe ni Bora. Nyuma kamera niko na director Faisali, ila usisahau kutembelea YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kwa jina la OSTV Tanzania, OSTV TZ, OSTV TZ, Facebook, Instagram na Twitter. Tumeweka mabranchi yetu kama nilivyokutanguliza kukuambia. Ulikuwa na mimi Mtu Poa.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.